Unajua, mimi sidhani kuna cha kuongeza kwa sababu mbili. Miradi mingi hii ambayo ame unleash na kwamba iendelee, sio kitu unaweza kumaliza katika mwaka mmoja au miwili, itachukua muda. Kwa mfano hiyo hii ya Nyerere, it will take some time. Hii reli inayojengwa mpaka ifike Kigoma na nini itachukua muda. Kujenga viwanda ameshatamka. Sasa umeme ukitoka na wenye viwanda sasa wanajitahidi kujenga jenga viwanda, lakini kujenga viwanda sio kitu unafumba macho kinatokea kesho, itaendelea hii. Kilimo ambacho ndio hatimaye kama kitanufaisha watu, lazima kila mwananchi aweze kuingia kwenye kilimo cha biashara, azalishe, kiuze ili aweze kupata kipato chake. Kwa hiyo ile lengo la kusema Tanzania shall be a middle income country, lazima hiyo middle income country itokane aidha na kilimo au viwanda kama ni mtu ni employed kule, au madini kama alivyofanya. Amemodernize, amefanya utaratibu kuformalize wachimbaji madini wadogo wadogo na kuanzisha mfumo wa viwanda vya madini kila mkoa. Matokeo yake ni kwamba wanavyosema wataalamu wa madini ni kwamba madini mengi sasa yanaingia kwenye formal channel ya serikali kutoka na hiyo, natumaini wataimarisha hiyo ili fedha zile sasa ziingie kwenye mfumo rasmi. Nachojaribu kusema ni nini? Ni kwamba kusema kuna lingine la kushauri ni kukuza haya haya aliyoanzisha, kuyaimarisha. Yako maeneo ambapo yako matatizo tatizo, lakini hayo unajua serikali zote hizi duniani huwezi kumaliza mambo yote kwa mara moja. Ni vitu unaanzisha vinaendelea as you go on.